Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tukiwa bado tupo katika ibada ya mfungo mwema mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tumeweza kumaliza chungu cha 22, lakini kwa wale ambao walitangulia wameweza kumaliza chungu cha 23. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu akaweze kupokea saumu zetu. Lakini kwa upande wa mastaa, kama ambavyo umeona watu mbalimbali wamejitokeza kufuturisha, na nikufahamishe tu kwamba kufuturisha ni miongoni mwa suna ambazo zinapatikana katika mfungo wa mwezi mwema mtukufu wa Ramadhan, na mara nyingi viongozi mbalimbali wa serikali hapa nchini Tanzania, wasanii wa tasnia tofauti tofauti wamekuwa wakifuturisha. Siku ya leo tumeona amefuturisha Mwijaku, miongoni mwa watu ambao wamekuwa na dramatize nyingi sana katika mitandao ya kijamii, na hata watu wamewahi kuwa wanashindwa kumweka Mwijaku katika kundi gani, kwamba ni msanii, ni msemaji au ni nani. Lakini nilishakufahamisha kwamba Mwijaku ni msanii na hivi karibuni atakuja na tamthilia yake ambayo itakuwa inakwenda kwa jina la Mume na Mke, ambayo itakuwa inarushwa na Clouds TV. Sasa Mwijaku amejaliwa, yeye leo ameweza kufuturisha, lakini hafla au tunaweza kusema ile iftar ya Mwijaku imekuwa ni tofauti na iftari zingine ambazo zimepita. Actually hapo nyuma tumeona alifuturisha Harmonize kutoka WCB, lakini pia amefuturisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, amekuja amefuturisha Mboni Masimba na watu wengine ambao wameweza kuandaa hafla hizo za iftar. Na kama ambavyo unafahamu, katika iftar ya Harmonize iliweza kuingia dosari na watu waliweza kuisema sana kwa mlengo huo, kusema kwamba Harmonize amefanya kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu ameweza kuandaa iftar alafu watu wameenda tu na wapenzi wao pale, watu wameenda hawajajistiri, watu wameenda watu mastaa, na alistahili kuweza kualika labda watoto yatima, watu wasiojiweza, wajane na watu tofauti tofauti ambao wanauhitaji, lakini wale ambao aliwaalika kwa upande wake walikuwa ni watu ambao tayari wako nacho. Lakini pia tukaona wakaweza kuperform pale, kitendo ambacho kiliingiza dosari sana. Tuliona alikuja kuzungumza pia dada wa taifa Mange Kimambi, lakini pia alizungumza Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair, akasema kile kitendo si sahihi kabisa, kiko nje ya matakwa ya dini ya Kiislamu. Kile kitendo cha kuweza kufuturisha watu alafu mnaenda mnacheza mziki wa kidunia hivi na hivi sio kizuri. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba Mwijaku amejitoa pia kuweza kuandaa iftar, na hichi ndicho ambacho amekifanya. Katika iftar party yake hawajahudhuria mastaa wengi sana, ambaye amehudhuria ni Shilole tu. Yaweza kuwa ali play part kama mpishi au alienda tu ile kushow love kwa Mwijaku na kuweza kujumka pamoja. So tuangalie kile ambacho amekifanya Mwijaku.
This is Cappy Music.
الفاتحة.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألذ كلام
المرء في طول محياه أحسن ما يلقاه من أجر أخرى إذا ما دعا رب السماوات مولاه ويا طيب الأسماء يا من هو الله ومن لا يسمى ذلك الاسم إلا هو.
يا الله. يا الله. يا الله. يا الله. يا
الله يا لطيف رب فرج علينا يا الله. هنيئا لذي دين قويم على الدنا ومن قام جوف الليل خوفا وما ونا وأمسى بذكر الله لله معلنا. فيا حسن الأوصاف يا حسن الثناء ويا محسن العمل أنام بحسناه. يا الله يا لطيف رب فرج علينا يا الله. يا من جنى ذنبا عظيما وما ثمى وأضحى محياه الوسيم مكلثما. سل الله غفران الذنوب تكرما. والله في الأرض هو الله في السماء والله ما أحلى الثناء وأشهاه. يا الله يا لطيف رب فرج علينا يا الله. تحاقر جم الذنب بالصفح حلمه وأتقن في كنز الخفيات علمه. جليل عظيم الملك قد جل عظمه يطيب ويحلو كلما كرر اسمه. مرارا وترتاع النفوس بذكراه. يا الله يا لطيف رب فرج علينا يا الله.
اللهم طهر قلوبنا
وقرر عيوننا واستر عوراتنا واشف مرضانا وقض عنا ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وسهل حاجاتنا وارحم آباءنا واغفر أمهاتنا وتجاوز عن سيئاتنا وانو ذنوبنا وانصر سلطاننا وأصلح ديننا ودنيانا ورطب لساننا وقوي أجسادنا وفرح أحبابنا وقرب أحسادنا وشتت شمول أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وانظر أولادنا وديارنا وثبت أقدامنا على دين الإسلام وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة هذا القرآن العظيم.
أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله.
نستغفر الله.
نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله.
نستغفر الله.
نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
عفو يا تواب تب علينا
علينا
وارحمنا وانظر إلينا.
يا تواب تب علينا
علينا
وارحمنا وانظر إلينا.
يا تواب تب علينا
تب علينا
وسامحنا فيما جنينا.
يا تواب تب علينا.
يا تواب
يا تواب تب علينا.
علينا
واغفر لنا ولوالدينا يا تواب.
جزى الله سيدنا
محمدا عنا خيرا.
صلى الله على سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.
والحمد لله رب العالمين. Amin, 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 amin. Tunashukuru sana. Lakini mama, jamani wanahabari, mama hapa ndio mlezi wa hili kundi mnaoliona hapa. Tuliamua kuja kula hapa ili tuone na mazingira wanayoishi. Nafikiri mtakuwa mmetembea mmeona mazingira wanayoishi. Kuna mahitaji mengi, na watu wa habari ndio watu pekee mnaweza mkafikisha mahitaji ya hapa. Sio kula tu, mtoto anaweza akala akaenda chooni chakula kikaisha, kesho itabidi ale tena. Lakini kama mtaenda kufocus dirisha lilivyo, uhitaji unauona, Magodoro yalivyo, kuna vitu vya kulalia, nafikiri sehemu naona ni ndogo. Basi hizi ndio habari tunataka mzifikishe, ili na wengine wenye nafasi waweze kuja hapa kuwasaidia, sio tu chakula. Sisi tumejichanga changa, mimi kama balozi wa Guzi Africa Insurance nimejaribu kuchanga changa na wenzangu, tukasema tulifanye hili. Na sisi hatutaishi hapa mama, sisi tutakuwa na Sheikh Salum, tutakuwa na ndugu zangu Sheikh Huru, tutakuwa tunakuja mara kwa mara kuja kidogo tutakachopata chetu kikubwa cha wenzetu biidhnillah inshallah. Kwa hiyo naomba muongee na mama kidogo, japo mpate habari ya Watanzania wenzetu wenye uwezo waweze kutushika mkono.
Kama ambavyo umeona Mwijaku amefanya iftari ya tofauti sana kwa upande wake. Yeye ameweza kula na mayatima hapo Sinza. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Mwijaku amesikiliza yale maneno ambayo yalisemwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi alivyosema kwamba tufuturishe wenye uhitaji, tufuturishe watu ambao wanahitajika kufuturisha, lakini si kufuturisha watu ili kuweza kupata sifa na vitu vingine kama hivyo. Hicho ndicho ambacho amekifanya Mwijaku. Waweza kuwa na comment yako kwa upande wako, unaangalia utofauti wa Mwijaku na Harmonize na watu wengine ambao wamefanya hafla kama hizo, umekaa vipi? Kwako unaweza kaa una maoni. Lakini mbali na hicho, Roma Mkatoliki aliweza kuandika kitu fulani katika Instagram page yake na baadaye akaonekana kujibiwa na Rama Dee Official. Hawa wote ni wanamuziki wa hip hop kutoka hapa nchini Tanzania. Sijajua kama Rama Dee na Roma huwa wana bifu, lakini hata sielewi inakuwaje mpaka Rama Dee alikuja kumjibu vile Roma. Roma kupitia Instagram account yake ambayo anatumia @roma_Zimbabwe aliandika kwamba inashangaza unaalika watu futari hata hawakufunga, unawaalika tu sababu unajua una followers, so wakiposti watu wataona. Alika masikini wasiojiweza wenye uhitaji, watakushukuru na kukuombea dua. Sisi ukitualika tunakuja, tunakula, tunapiga selfie, tunasepa, hata asante yetu sio ya dhati. Alafu akaandika wazo la leo. Baadhi ya watu ambao walimuunga mkono alikuwepo ni Lulu Diva, akasema kabisa, yani ile kama kumuunga mkono kusema kile ambacho amekiongea ni kitu cha sawa. Kila mtu alikuwa anatoa comment zake katika ile post ya Roma, lakini pia Rama Dee alikuja kumjibu. Sasa hapa unashindwa kuelewa kwamba Rama Dee anaona kile ambacho kilifanywa na watu wengine kilikuwa kiko sawa au tu labda ana chuki zake binafsi na Roma. Rama Dee aliandika kwamba ukiona mwalika futari amekosea kualika watu, andaa yako then alika watu wako, au andika wimbo wa rap, akaweka ile hashtag wivu, sema ile futari haikuwa tamu, ni futari ya selfie, akawa ameandika vile. It means kwamba inaonekana kuna kitu katikati ya Rama Dee na Roma Zimbabwe, kitu ambacho hatujui chanzo chake ni nini, lakini dhahiri shahiri Rama Dee alionekana kumjibu Roma. So unaweza pia ukawa na comment yako kile ambacho amekifanya Mwijaku kwa siku ya leo na wale ambao wamefanya huko nyuma na hichi ambacho alikisema Roma Mkatoliki, lakini kile ambacho amekijibu Rama Dee, hebu tupe comment yako ili unalionaje kwa upande wako. Da, mtihani mambo yanazidi kuwa mambo, mambo yanazidi kuwa mengi. So karibu tena uendelee kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Hii ni Mwendokasi TV, endelea kuwa na sisi kwa story mbalimbali ili uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri Tanzania na duniani kote. Mie naitwa Tuma. Shukrani sana, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.